Kamanda Muliro huko hapa. Nchi hii sisi huwa tuna maajabu. Huwa tunaweza kukuangalia hivi tu tukajua karibu unatenda kosa. Na ili usitende kosa tunakuzuia ili usitekeleze kwa kitu kinaitwa preventive detention. Marehemu Nyerere aliwahi kusema that is the only law which does not create any offense. Preventive Detention Act does not create any offense because preventive detention is not a crime. Ila wanakuzuia usiende kutekeleza kosa. Wanakuprevent. Mheshimiwa Muliro analijua hili. Tunamzuia mtuhumiwa asiende kufanikisha anachofikiria. Alafu kienda mahakamani unamsumbua jaji. Hivi Mheshimiwa Kamanda Muliro, ulikuwa unadhani anafikiria kufanya kosa gani? Kamanda Muliro anasema alikuwa amepanga maandamano. Kupanga maandamano imekuwa kosa? Hapana. Tulifikiria akiandamana ataleta vurugu. Kwa hiyo Kamanda Muliro amegeuka Yesu Kristo. Anaweza akawaangalia tu Chadema akajua kesho mtafanya maandamano na mtasababisha vurugu. Kwa hiyo tunawazuia. Alafu anaweza akatumia nguvu nyingi kuzuia kuliko kuja kupambana na kosa. Kamanda, mko vizuri. Nilipita pale, mimi naendaga Mbezi Beach. Kuna yale malori ambayo yanasafishaga mpaka hata kama mmeweka matairi, magogo, wana gari lao. Alafu kuna lile gari lingine linakuwa na pilipili, ni maji ya pilipili. Kwa wale ambao mnataka kuwashawashwa. Kwa hiyo waliyapanga pale ili kila anayepita ajue nikiandamana nitadisappear. Msishangilie,